Wanawake wengi wamekuwa wakijiuliza maswali. Hivi huyu mwanaume niliye naye kwenye mahusiano ananipenda kweli? Hanipotezei muda wangu? Hanichezei? Ana mpango na mimi? Hayo ni maswali ambayo wanawake wengi wanajiuliza. Mimi leo nimekuletea majibu ya maswali unayojiuliza kuhusu huyo mpenzi wako. Leo ninakuletea kauli ambazo mwanaume anayekutumia ama asiye na mpango na wewe atazisema. Sasa kabla sijakwambia kauli hizo, kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe jamani. Chini hapa kuna kidude chekundu kimeandikwa subscribe. Ukikigusa tu hicho utakuwa tayari umesha subscribe. Kumbuka jamani, hii elimu ninayoitoa hapa huwezi kuipata mahali popote pale isipokuwa hapa, na ndio maana ninakusisitiza hakikisha una subscribe ili kila ninapokuwa nimeposti video uwe wa kwanza kuitazama, na ili upate hii elimu jamani kufikie kirahisi kabisa ukiwa umesubscribe. Mimi naitwa Yustar Mgaya. Twendeni moja kwa moja kwenye kauli hizo. Kauli ya kwanza, mwanaume ambaye anakutumia ataisema, sijakupendea seksi. Huyu mwanaume anajua fika kabisa kilichomleta kwako wewe ni sex, lakini hawezi kukwambia na hataki wewe ujue. Kwa hiyo analijua dhumuni lake la kweli lile la ndani lililomfanya aje kwako. Kwa hiyo anaanza kujidefend kwamba hapana, mimi sijakupendea sex. Mimi nimependa muonekano wako, nimependa wewe ni mwanamke fulani hivi, una heshima, una adabu, una akili. Labda wengine wanaweza wakasema mstaarabu, wakakupamba vyovyote vile. Lakini nakwambia sio kwamba eti mimi nimekuja kwako, labda mimi nimekupenda wewe kwa sababu tu ya sex. Hapana, usije ukanifikiria kabisa juu ya mambo kama hayo. Mimi siko hivyo. Mimi sina mpango mbaya kama huo. Hiyo yote anajaribu sasa lengo lake lile lililomleta kwako analifunika usilione, ili umuone mtu mwema. Kwa sababu jamani, kama ukigundua kwamba yeye kilichomfanya aje kwako ni seksi, huwezi kuwa naye. Huwezi kuwa naye. Kwa hiyo lazima ajifanye mtu mzuri na lazima atamke kwamba mimi sijakupendea sex, kwa sababu anajua akikwambia hivyo tu utaona yeye ni mwema na yeye ana malengo mazuri na wewe. Lakini huyo mtu anakutumia na hataki ugutuke wala ushituke, ili hata muda mwingine utakapokuja kuona viashiria vingine useme hamna bwana, alishaniambia kaka wa watu, mimi hajanipenda eti kwa sababu tu ya seksi. Hapana, huyu kaka ni mtu mwema, ana malengo na mimi. Hapana, hapana. Anajaribu kuficha makucha yake kwa kuzungumza kauli kama hiyo. Kauli ya pili mwanaume anayekutumia ataisema kuhusu masuala ya ndoa. Kauli ya pili mwanaume anayekutumia ataisema ukimgusia kuhusu ndoa, anakwambia tunaharakisha nini? Tuna haraka gani ya kufunga ndoa sisi? Haya mambo hayahitaji haraka ya ndoa. Mambo yanaenda taratibu taratibu. Sisi bado vijana, Tunawaisha nini mambo? Twende taratibu taratibu, mambo kila kitu kina wakati wake, unajua Ukiharakisha mambo, anasema haraka haraka haina baraka. Umeona? Kama wewe unampenda mtu kweli, kwa nini usiende kufuata taratibu ukamuoa huyo mtu? Kwa nini unasema muda bado alafu still anaendelea kukutumia? Lakini huku anasema tusipeleke mambo haraka haraka, lakini katika kipindi chote hiko anaendelea kukutumia. Kwa sababu mtu anayekupenda, jambo la kwanza atafuata taratibu ili uwe mke wake, akuweke ndani Ili sasa uwe wa halali. Lakini huyu ambaye anakutumia hawezi kujicommit na wewe. Utamuona anakuwa anakula kona kona zinakuwa nyingi. Ndoa, nitaenda tu. Sasa wewe labda mwanamke ndio unakuwa unamuuliza, sasa utaenda nyumbani lini jamani? Mbona tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sasa, tuna miaka 2 ama wengine wana miaka 3, mbona uendi? Subiri, kuna kitu kwanza nakimalizia, kuna kitu ngoja kwanza tukimalizie kukifanya halafu tutaenda. Unajua tusiharakishe haya mambo, tusifanye haraka, unajua Tuende taratibu taratibu. Taratibu ya nini? Taratibu ya nini? Mwambie taratibu ya nini na unanipenda baba? Wewe si unanipenda? Jicommit na mimi. Halafu mengine ndo yaendelee, haina shida. Kwa hiyo ukiona tu anakwepa kwepa ukizungumzia swala la ndoa, subiri kwanza, A, O, E, E, I, O. Jua kabisa huyo anakutumia na hana mpango wa kukuoa. Ngojeni niwatolee mfano mmoja. Kuna wengine wanaweza kakaa kwenye mahusiano na mwanaume miaka hata 5 na hajaenda kwao na hajamuoa, yani hajafanya chochote, hata kujitambulisha tu kwa ndugu hafanyi. Lakini anakutana na mwanamke mwingine miezi 2 tu ama mmoja, anafunga naye ndoa. Kwa nini? Huyo aliyekutana naye muda mchache ndo amemuona anamfaa. Kwa hiyo wewe usijifariji eti mimi nimekaa naye huyu mtu miaka 7, miaka 5 ndo kwamba atanioa. My dear. Unaweza kaa miaka 7 na mwenzio ambaye anakuja anakutana naye leo anamuoa huyo. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume anajua anataka nini. Akimpata yule anayemtaka anamuoa muda huo huo. Ila wewe ukiona umekaa naye kwenye mahusiano miaka na hafanyi chochote, ina maana hajakuona kwamba wewe una fit kwenye mizani ya mtu anayemtaka. Hakuoni kwamba una fit pale. That's why haendi kwenu na wala ukimwambia mambo ya ndoa anakwepa kwepa. Kauli ya tatu, mwanaume ambaye hana mpango na wewe ama anayekutumia ataisema, hauniamini au? Huyu mtu atakuwa anapenda sana kukuambia hivyo. Ina maana huniamini. Yaani wewe kila kitu ukihisi tu jambo, kwa sababu jamani, sometime nafsi yako mwenyewe inakwambia kuna vitu atakuwa anavifanya. Kwa hiyo ukimuuliza yeye jibu lake mara nyingi inakuwa ina maana huniamini au? Yani hatuaminiani kiasi hicho yani. Ngojeni niwatolee mfano huu hapa. Kwa mfano, labda simu yake umeichukua unataka uiangalie ama nini? Sasa hii simu yangu ya nini? Ina maana wewe huniamini? Mbona kama hatuaminiani? Sasa unakuwaje wewe na mtu kwenye mahusiano ambaye humwamini? Mimi haya mambo sipendi bwana. Kwa nini tusiaminiane? Kwa nini huniamini amini? Yaani unakaga muda wote tu unakuwa unaniona mimi kama yani mimi labda nakuchiti ama nini? Kwa nini lakini? Mimi sina mambo hayo. Naambia basi sawa. Kwani nikishika simu yako kuna nini? Sasa unashikaje simu yangu? Kwani lazima uishike? Unavyoishika si ndo kwamba uniamini? Umeona? Kama unataka nikuamini, kwa nini usinipe hiyo simu niangalie? Nipe basi hata nishinde nayo kama wewe unajiamini. Kwa sababu jamani, mtu asikulazimishe umwamini kwa maneno yake. Matendo yake ndo yafanye umwamini. Sio yeye anakulazimisha tu, kwa hiyo niamini, kwa hiyo niamini. Ina maana umwamini kwa lazima. Na kati wewe kabisa unahisi kuna kitu hakiko sawa, lakini yeye anakulazimisha uniamini. Na wengine, wanawake wengine basi akishasema hivyo wanaona labda kweli mimi ndo nafanyaje, nakosea, inatakiwa nimwamini mpenzi wangu, nimwamini mtu wangu. Kwa hiyo labda mimi ndo nakosea. Anaacha tena hata kama kuangalia simu au kuna chochote, anaogopa asije akasema akaonekana hamwamini yule mtu. Sema ukihisi kitu hakiko sawa, ujue kabisa hakiko sawa. Chunguza upate huo ukweli. Huyo mwanaume ukimuona hivyo, ujue kabisa huyo mwanaume hana mpango na wewe, anakutumia. Na hiyo kauli ya kusema huniamini au, ina maana Anataka umwamini kwa lazima. Anataka umwamini na kati yeye anajua kabisa anachokifanya, anakijua. Kwa hiyo wewe anataka umwamini. Na yeye anajua kabisa, yani kwa ninachokifanya sitaki kuaminika. Kwa hiyo analazimisha umwamini kwa lazima. Ujue kabisa huyo hana mpango wowote na wewe na anakutumia tu. Kauli ya nne, mwanaume anayekutumia ataisema. Ukimuuliza kuhusu kauli ya nne, mwanaume anayekutumia ataisema. Ukimuuliza kuhusu kazi. Huyu mtu ukimuuliza kuhusu kazi anayoifanya, yeye anakuwa anakwepa kwepa tu, unajua mimi na mambo mengi sana, yani mimi na kazi nyingi tofauti tofauti, kwa hiyo yani mimi sijawa specific na kazi moja. Umeona? Jamani, kazi nyingi tofauti tofauti ni zipi? Kila kazi inajulikana. Sema wewe una kazi gani tujue. Sio unakuwa unasema una kazi nyingi nyingi. Na kwa nini huyu mtu anakuwa anakuambia hivyo? Ni kwa sababu huyu mtu hataki ujue mambo yake. Kwa sababu wewe yuko na wewe kwa muda, anakutumia nini alafu anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo hatotaka umjue zaidi. Hatotaka ujue kazi yake ya kweli. Wengine wanadanganyaga mpaka majina, anadanganya hata kazi, anadanganya vitu vyake vingi ni vya uongo kakudanganya. Kwa nini? Kwa sababu hana mpango na wewe. Mtu mwenye mpango na wewe atakuwa muwazi. Atakwambia mimi nafanya kazi fulani, atakwambia mimi nina malengo haya, mimi naishi sehemu fulani, wazazi wangu wako sehemu fulani. Yani atafunguka kila kitu, mtu mwenye malengo na wewe. Lakini ambaye hana malengo na wewe, anatakaje sasa umjue? Hataki umjue. Na ndio maana anakudanganya tu. Yaani kila kitu ukija kukichunguza, unajua kabisa ni uongo. Katika 100% ya maneno aliyokuambia, uongo ni 99%. Anakudanganya tu. Kwa nini? Hana mpango na wewe. Kwa sababu kesho na kesho kutwa yeye atakuwa na maisha yake na wewe utakuwa na maisha yako. Kwa hiyo sasa akwambie kuhusu yeye ili iweje? Akwambie mambo yake ili iweje? Na kati hana mpango wote na wewe. Kwa hiyo hawezi kukwambia. Atakudanganya hayo mahusiano yote, wewe mwenyewe utakuwa tu unaona. Unadanganywa, unadanganywa. Anaweza akakwambia nitafanya hivi na hafanyi. Anaweza kuambia sijui nina mpango labda kukufanyia hiki na hafanyi chochote. Ni uongo, uongo, uongo. Ujue huyo hana mpango na wewe kabisa. Hana, hana, hana. Kauli ya tano, mwanaume anayekutumia ama ambaye hana mpango na wewe. Kauli ya tano, mwanaume anayekutumia ataisema. Ukimuuliza kuhusu wanawake, labda umeona kwenye simu yake anapigiwa sana na wanawake, anaongea nao sana, unamuuliza we mwenzangu, mbona unaongea sana na hao wadada, ni wakina nani? Amna, mimi naongeaga nao, hawa ni marafiki zangu tu. We hata usijali. Unafikiri basi hawa sijui ni nini? Hawa ni marafiki zangu, tumesoma nao O level, wengine sijui tumesoma nao chuo, wengine sijui nini. Kwa hiyo hawa ni marafiki tu, we hata usijali. Rafiki anapiga simu mpaka saa 6 usiku, ni rafiki. Naona ridhika eti ni rafiki. Wakati mwingine hata simu inaita labda Debora, anaimute. Huyu rafiki yangu sijui atakuwa na shida gani, achana naye bwana. Saizi usiku bwana, tampigia kesho. Mwambie ampigie. Mwambie ampigie. Saa 6 usiku rafiki anapiga simu kwake. Hata aseme kuna emergency. Emergency mara moja. Unaona yani unaionaona tu ile simu kila siku inapigwa pigwa usiku. Ujue kabisa huyo mtu ana wanawake wengine. Hawa kina Debora ni mwanamke wake. Na wengine wapo huko. Tena mwingine unaweza hata ukamkuta, yani mwingine unaweza hata ukakutana naye njiani anaongozana na mwanamke. Baadaye unakuja kumuuliza, yule rafiki yangu, tunafanya naye kazi. Yule rafiki yangu tulisoma naye. Yaani wanawake ukimuuliza kuhusu wanawake, yeye wote ni marafiki zake. Mimi na marafiki wengi sana wanawake. Yaani unajua, yani mimi na marafiki wanawake tu. Yaani wanaume mimi sina marafiki wengi sana. Wewe Una marafiki wanaume wengi sana, una marafiki wanawake tu. Haya, kama basi una marafiki wanawake, mimi ni girlfriend wako. Haya, nitambulishe kwa marafiki zako ili wajue, wasipige simu usiku, ili wanijue kwamba mimi ni girlfriend wako. Nitambulishe basi kwao. Kwa nini sasa hutaki kunitambulisha? Alafu unasema ni marafiki tu, ni marafiki tu, ni marafiki tu. Hapo katikati kuna kitu hakiko sawa. Hii jamani ni ya nyongeza. Mtu ambaye anakutumia na ambaye hana mpango wowote na wewe atakuwa mbinafsi sana. Yaani huyu mtu hata umlilie shida, hata umwambie nina matatizo kiasi gani, huyu mtu hawezi kukusaidia. Hawezi kubeba shida yako kama ya kwake. Hawezi kujigusa kwa chochote. Mbinafsi, mbinafsi, mbinafsi. Yaani hata umwambie ni kwanza, yani kwenye hayo mahusiano hata tu kuwa anakuletea tu zawadi, hawezi kuwa anakuletea zawadi. Yeye yuko tu hapo hivyo. Hajali chochote. Yaani yeye kwanza ana ahadi za uongo na ahadi zake hajawahi kutekeleza ama kutimiza hata siku hii. Yeye anaongea, kisha ongea inabaki hivyo. Hatekelezi hata kitu kimoja. Ni mbinafsi kuliko kawaida. Unajua kabisa hana mpango na wewe. Yaani mwanaume akikupenda atakupa pesa zake, atatamani wewe utumie, tena atatamani yani ukae vizuri, atatamani muda wote akuone una raha tu. Mwingine hata mtu haombwi hela, hela anatuma tu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu anampenda huyo mwanamke. Yaani mwanaume akikupenda hutumii nguvu. Eti kumuomba hela, sijui kuhangaika, sijui vile vile vile. Yeye mwenyewe atakupa kwa sababu anakupenda. Ila akiwa hakupendi, hawezi kukupa hata mia yake, na mtakuwa mnavutana kwenye masuala ya hela. Yaani kila ukimuomba hela mtakuwa mnavutana, sina hela, unajua kuna mchongo na usikilizia, unajua yani hapa wakati ndio nao ni mbaya, yani wewe waga una bahati mbaya kweli yani. Kila ukinitafuta ukiwa una shida na mimi nakuwa sina hela. We mtu gani wewe? Kila yeye ukimuomba hela yeye hanaga tu. Tangia mmeanza mahusiano yeye hanaga tu hela yani. Hana tu hela kila siku. Useme basi anakusaidiaga, alafu siku nyingine hata akisema sina unaweza ukamuelewa. Lakini yeye ni hana, hana, hana kila siku. Huyo mtu hawezi kuinvest kwako kwa sababu wewe sio mtu wake. Wewe anakutumia, anapita, hawezi kuinvest chochote kwako. Ila kama angekuona ama anakupenda, angeinvest kwako. Na kama hainvest kwako, basi kuna mtu mwingine ambaye anatekeleza wajibu wake kama mwanaume kwenye hayo mahusiano. Yuko anayempenda sasa, ambaye anamfanyia kila kitu bila kutumia nguvu, bila kumlazimisha, bila kusumbuana. Tena sometimes anamtumia hela hata hajamuomba. Jamani, mwisho wa hiki kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Share hii video kwa rafiki yako, na yeye apate hii elimu. Usiwe mchoyo, mpe na mwenzio. Alafu kisha mtumia, mwambie asubscribe jamani. Na wengine na wengine waambieni wa subscribe. Channel ya mapenzi na mahusiano ndo habari ya mjini. Hapa unapata kila majibu ya maswali yako unayojiuliza kwenye mahusiano yako na nini ufanye ili jamani usipotezewe muda kwenye hayo mahusiano, lakini pia ufurahie mahusiano. Mahusiano ni furaha, mahusiano sio kuulizwa, mahusiano sio kuumizwa. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili yenu jamani, nawapenda sana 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 sana. Bye bye.